Tarehe 24 mwezi wa 4 2026 Dodoma inaenda kupata ukombozi mkubwa sana kwa swala zima la uandaji sherehe, lakini pia kuhodhi matukio makubwa ya kimataifa. Urio Executive Halls imekuja kuwa suluhisho wa changamoto hiyo. Niko na mkurugenzi mtendaji wa Urio Executive Halls, MC Urio, atatuambia kwa nini imekuja Urio, ina mlengo gani hasa na mambo mengi sana kuhusiana na Urio Executive Halls. Habari za jioni.
Salama mkuu, habari ya kwako?
Salama kabisa. Hongereni na kitu kikubwa hiki.
Asante, nashukuru.
Ningekuwa nafasi ya kupigia makofi mimi ningepiga makofi mengi sana. Urio Executive Halls kwanza, imekuja na kitu gani cha tofauti na hizi sehemu zingine ambazo tulizoea kuziona?
Ya, Urio Executive Hall imekuja na vitu tofauti vingi. Nitaweza kuvizungumzia vichache. Kwanza, kumekuwa Dodoma hakuna ukumbi mkubwa ambao unaweza ukaweza kufanyika tukio kubwa, aidha tamasha kubwa au shughuli kubwa za ndondi na vitu kama hivyo. Tumekuwa tuna kumbi za wastani kiasi kwamba unakuwa na ukumbi wakifika watu 300, 400, 500, ukumbi umejaa. Nikaona kwamba ni bora nitengeneze ukumbi mkubwa ambao unakuwa una uwezo wa kuukata. Ukiwa na watu wachache utafanya kazi, ukiwa na watu wengi utafanya kazi. Ukumbi huu una uwezo wa kuchukua watu 3,600 kama ni shughuli ya kawaida ya concert. Lakini kama ni shughuli ya sherehe ya harusi, ukumbi huu una uwezo wa kuchukua watu 1,400. Lakini tofauti na huu ukumbi mkubwa, pembeni pale kuna kumbi ndogo nne kwa ajili ya semina. Kuna ukumbi wa watu 100, kuna ukumbi wa watu 80 na kumbi zingine mbili za watu 60 60. Zote hizo kumbi zina kila kitu, kwa maana kwamba unakuta kuna projector, unakuta kuna PA system. Kwa hiyo ukija ukumbini hapa, kila kitu unakipata hapa. Hukodi generator, hukodi PA system, wala hukodi mapambo. Ukikodi ukumbi, hivyo vitu vyote unavikuta tayari viko ndani ya ukumbi. Kwa hiyo hii ni moja kati ya hivyo vitu vichache, lakini pia huu ukumbi maharusi hata wakitaka kuingia na gari mpaka ndani, tumeweka access ya kuingia na kutoka. Gari inaweza ikaingia mpaka ndani, maharusi wakashukia ndani, au kama ni kiongozi basi kiongozi atashukia ndani, au kama ni msanii, msanii atashukia ndani na gari yake, halafu gari itatoka.
Uwekezaji mkubwa sana tumeuona. Kwenye kumbi nyingi sana pana changamoto, watu wakishafika ukumbini, watoto wanakosa sehemu za kwenda kutulia na kufanya michezo yao. Kwa Urio Executive Halls imejiandaa vipi hapa?
Ya, hayo yote tumeyazingatia kwa sababu kwanza tuliangalia mapungufu yaliyoko kwenye maeneo mengine. Hapa kuna eneo zuri la michezo ya watoto tena lililo salama kabisa. Kuna sehemu ya kuogelea, michezo ya kuendesha baiskeli, kuendesha magari madogo madogo, lakini pia kuna bembea na michezo mingine mingi ambayo pengine sehemu nyingine haipatikani. Hapa Urio Executive Hall michezo hiyo unaipata.
Baada ya watoto kupata hiyo nafasi, kuna mgeni amekaa kwenye ukumbi akasema sasa nataka nikabadilishe mazingira nipate upepo mzuri. Urio Executive Halls kuna sehemu za mapumziko?
Ya, sehemu za mapumziko ziko tena, ziko katika level zote. Tuna sehemu za mapumziko za VIP kwa maana ya kwamba kwa ajili tu ya kupumzika na kupata kinywaji, lakini pia hapa hapa tuna hoteli ambayo ina vyumba 66. Kwa hiyo watu wanaweza kuja kufanya vikao hapa, lakini wakaamua pia kulala hapa. Kuna vyumba 66 ambavyo ndani ya hivyo vyumba kuna vyumba vya level ya VIP, lakini pia kuna vyumba vya standard vya kawaida ambavyo mtu akiingia anakuwa yuko comfortable na hawezi kujutia kuwepo katika mazingira haya.
Huu uwekezaji ambao tumeufanya, tunatamani kuona kitu kikubwa sana siku kinatambulishwa kwamba leo Urio Executive Halls inatambulishwa ama inafunguliwa. Tutegemee nini siku ya uzinduzi wa shughuli yetu siku?
Ya, siku ya uzinduzi wa Urio Executive Hall, unajua nina marafiki wengi, nina watu tunafanya nao biashara. Nimepata mtihani mkubwa sana kujua nani nimwalike, nani nisimwalike, lakini wale wachache ambao wamepata bahati ya kupata kadi za mwaliko watakuwa wawakilisha wakazi wengine wa Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla, ila tu sitaweza kuweza kuhakikisha kwamba wale wote rafiki zangu wataweza kushiriki, lakini wale ambao watafika watakutana na vitu vizuri. Tuna bendi nzuri ya muziki wa dansi ambayo tumeiandaa kwa ajili ya tukio hilo, lakini pia tuna mainfluencer wakubwa ambao pia watashiriki katika tukio hili, lakini pia tuna wasanii wakubwa ambao pia watashiriki katika tukio hili, na pia kuna viongozi wa levo na kada mbalimbali ambao pia watashiriki katika tukio hili la uzinduzi wa ukumbi wa Urio Executive Hall tarehe 24 mwezi huu wa 4 mwaka 2026.
Kilio cha watu wengi sana wanapokuwa wanaenda kufanya shughuli, anaweza akafika akaambiwa, bana, tunakupa ukumbi, mapambo utajitafutia. Lakini pia inaweza kawa watendaji DJs kwa maana ya pamoja na MCs, unaenda kutafuta sehemu zingine. Urio Executive Halls kwa upande wa washereheshaji pamoja na DJs mmejipangaje?
Yeah, unajua kwa kawaida kila binadamu ana testi yake. Hatujaweka condition kwamba ni lazima kila kitu kitoke hapa, lakini kimsingi tunamshukuru Mungu kwamba tumejitosheleza. Sisi ukiamua unaweza ukakaa na sisi mezani halafu ukaja siku ya tukio, kwa maana ya kwamba tunaweza kukava ukumbi, tukakava mapambo, tukakava muziki, MC, video, picha, magari ya maharusi, chakula, vinywaji, vyote tukavikava sisi, wewe ukaja tu siku ya tukio. Lakini hatukufungi wala kukulazimisha ututumie sisi. Kama kuna mtu wako unataka kumtumia kwa ajili ya tukio lako, njoo na testi unayoitaka. Tunaruhusu wapambaji, watendaji wa aina yoyote ile, awe DJ, awe MC, awe ni mtu wa chakula, awe ni mtu wa video, aje na afanye shughuli ile ambayo wewe unatamani kuipata. Lakini ninaamini kabisa kwamba sisi tuna kilicho bora. Karibuni sana Urio Executive Hall.
Kwa mtu anayetamani kuweka oda na kuweka shughuli yake anawapata vipi?
Kwa mtu ambaye atataka kufanya booking kwa ajili ya ukumbi, kwanza nitangulia kusema kwamba ukumbi huu uko wazi muda wowote, hata kama huna nia ya kuja kuingia kukodi ukumbi leo, lakini unataka tu kuja kuangalia ukumbi, ukifika hapa meneja wangu atakupokea vizuri, atakuonyesha ukumbi na maeneo yake mengine yote jinsi yalivyo. Tumeweka VIP, tuna VIP mbili kwa ajili ya mapumziko, either ni ya viongozi au ya maharusi, nzuri ambazo zina kila kitu, zina TV, zina sofa, zina wifi, na hapa eneo lote hili lina wifi. Kwa hiyo unapokuwa hapa huduma zote hizo unazipata. Tunaruhusu mtu akaja tu akaangalia ukumbi hata kama hataki kukodi leo, lakini kwa yule ambaye anataka kuja kukodi, basi ukifika hapa utakutana na meneja ambaye atakupokea vizuri, utaangalia tarehe yako ya shughuli, utafanya booking, halafu tutasubiri siku ya huduma.
Cha mwisho cha kuambia ndugu zetu, ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya tarehe 24 mwezi wa 4 2026.
Ya, kikubwa cha kuambia ni kwamba ninajua mmeshaenda kwenye kumbi nyingi, lakini sasa tuna ukumbi wa hadhi ya VIP. Pamoja na kwamba kuna ukumbi wa hadhi ya VIP, lakini gharama zake tumeziweka kawaida ili kila mtu aweze kuingia na kufaidi kile ambacho sisi Mungu ametubariki. Kwa hiyo ukumbi ni bora sana kuliko kumbi nyingine zote Dodoma, lakini gharama tumeziweka za kawaida sana za kukodi. Hata gharama za huduma za hapa, aidha mapambo, muziki, tumeziweka za chini kabisa ili mtu yoyote asijisikie mnyonge. Yaani wewe ambaye unasikia tangazo hili, amini kwamba una uwezo wa kuja kwetu na ukafanya kazi na sisi na kazi yako ikawa ya level kubwa, pamoja na kwamba pengine ulikuwa una fungu dogo ukataka kujisikia mnyonge. Kwa Urio Executive Hall usiwe mnyonge. Hapa ukija wewe ni VIP kama walivyo ma VIP wengine.
Tukiwa tunaanza hapa kwenye uzinduzi, kuna ofa yoyote?
Hapa tunapoanza ofa ipo kwa kiasi kikubwa, kama ambavyo umesikia matangazo yote ambayo nimeanza kuyatoa. Kuna ofa ya yani kuna punguzo la 30% kutoka kwenye bei ya kawaida. Tunataka kwa hiki kipindi cha miezi yote mitatu hii, huu wa 4, wa 5 mpaka mwezi wa 6, watu wote ambao wanakuja kupata huduma hapa za ukumbi, kuanzia kumbi ndogo za semina na kumbi huu kubwa pamoja na vitu vingine vyote vya hapa, tuna punguzo la 30%.
Mkombozi amefika Dodoma. Una sherehe yako, una semina, Urio Executive Halls wako tayari kukuhudumia. Vijana anasema sijapata sehemu sahihi ya kwenda kufanyia ndoa yangu. Tayari jambo lishapatikana. MC unampata, DJ unampata, lakini ukumbi pia unaopata mkubwa wenye hadhi ya kimataifa mpaka watu 3600. Mimi naitwa Leista kutoka Ngasa TV.